Alafu hiyo barabara tutatengeneza iende Bondeni, alafu iende Kebirigo, alafu iende Motagara. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje watu wa Nyamira? Nimekubaliana pia na huyu muungwana anaitwa Nyamoko, kwa sababu kule kwake ndio tunajenga ile university. Tumekubaliana kuna barabara pia inaitwa Jabera. Nyinyi mnajua hiyo barabara? Eh? Alafu inaenda Nyamusi. Alafu inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara pia nimetangaza kandarasi inaanza next month. Tuendelee ama tuendelee? Alafu akaniambia kuna barabara ya Tombe ile inaenda Isinta. Alafu inaenda wapi? Gitaru. Kwani nyinyi hamjui hii geography? Mbona mnakaa kama nyinyi si watu wa Nyamira? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo pia tuweke lami. Tujenge hiyo pia tuweke lami. Basi tayari nimetangaza hiyo barabara tutatengeneza. Alafu kuna barabara ingine ya Sosera. Ama nyinyi hamjui Sosera? Nyinyi mnajua Sosera, nyinyi watu. Hiyo barabara nitengeneze vile vile. Mnasema tutengeneze ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo barabara. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nyamira, pia mimi nimefika hapa leo kwa sababu mliniambia mnataka kunywa maji safi. Hapa tumewapatia mradi wa milioni 450 kuweka maji kutoka hapa kwenu. Hiyo maji iende mpaka Kebirigo. Hiyo maji iende mpaka ifike Nyaramba. Hiyo maji iende mpaka Nyaramba. Na hiyo maji iende mpaka Miruka. Kilomita 40 ya pipeline tunaweka hapa ndio nyinyi mkunywe maji. Watu 15,000 watakunywa hii maji nimekuja kuanzisha siku ya leo. Watu wa Nyamira, nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee siasa ya chuki na ukabila na fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge reli, tujenge barabara, tujenge affordable housing, nijenge masoko, nijenge barabara zenu, niweke maji, niunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi? Mnajua wale jamaa wanajaribu kushindana na mimi, hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, ni fitina, ni ukabila, ni chuki, sijui nini. Wale watu wanatosha mboga. Nyinyi mkipima wale jamaa wanatosha mboga. Na hata nyinyi mkipima, mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Nyamira, nani anachagua MCA? Nani anachagua mbunge? Nani anachagua gavana? Nani anachagua rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Ni kazi ya matusi? Ni kazi ya masarakasi? Si kila mtu anapimwa na kazi? Ama ni aje? Wale wanashindana na mimi, kuna kazi wamefanya hapa? Kuna shule wamejenga? Kuna barabara wamejenga? Kuna kanisa wamejenga? Mimi nawauliza, kuna university wamejenga? Mumewaona na maji? Kazi yao ni one term, Kasongo must go. Hawa watu ni mafala bwana. Wale watu ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ni watu mko na akili, mtapima kila mtu na kazi yake? Ama mnasemaje? Kwa hivyo tuendelee na kazi. Mnasema niendelee na kazi. Lakini Nyamira niwaulize, si mnajua wale jamaa wanashindana na mimi? Mkipima kuna mtu size yangu pale? Iko mtu size yangu pale? Wale watu wako chini sana bwana. Ama namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Hebu nione tutam ya Nyamira, nione tutam, tutam, tutam. Tuko sawa? Mnasema niendelee na huyu Nyaribo, niendelee na mama county, niendelee na Steve Mogaka, niendelee na mama wetu Jerusha, Hebu nione wale wanasema tuendelee na hii timu yetu ya maendeleo. Basi na tuko na huyu mama Mayaka pia yuko area. Tuendelee na huyu mrembo. Huyu Mayaka tuendelee na yeye kabisa. Basi mimi niko hapa na kiongozi anaitwa Fireman, Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki.
Nyamira hoye! Nyamira hoye! Nyamira hoye! Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru umekuja Nyamira leo. Na rais hajafika Nyamira maneno ya siasa. Rais amefika Nyamira maneno ya maendeleo. Ni kweli si kweli? Si umesikia mambo ya barabara? Si umesikia mambo ya university? Mambo ya maji na masoko? Hiyo ndiyo ajenda imeleta Rais William Ruto hapa Nyamira. Aendelee kufanya kazi ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Jambo la pili niseme hivi ya kwamba wale wanashindana na sisi wakikuja hapa, muwaambie watulishe boli, wawachane na mambo ya siasa. Uchaguzi bado ni next year. Sasa ni kazi, siasa ni next year. Ni kweli si kweli? Lakini wakifika hapa, kabla waongee siasa, waulizwe mmefanya nini? Umejenga shule gani? Umejenga barabara gani? Umeweka maji wapi? Stima umeunganisha wapi? Tunataka kazi, siasa ni baadaye. Ni kweli si kweli? Jambo ya mwisho niseme hivi, wale wanatisha Wakenya wakisema ya kwamba watasimamisha Kenya, wajue hawawezi kutisha Wakenya kwa sababu Kenya hii ni ya Mungu na tunaongozwa na Rais Ruto, na hii nchi haiwezi simama kwa sababu ya hao. Asanteni sana abantu ba minto ni banchete buyamore. Asante sana.
Haya, niko na gavana wetu Mheshimiwa Amos Nyaribo.
Abantu baito mbiyamore, mbiyamore. Ruto ni fire au si fire? Fire au si fire? Asante Bwana Rais kwa yale yote unatutendea, kuanzia 1 million ya stadium, kuanzia hospitali 1 billion, kuanzia mabarabara, kuanzia university. Na vile nimekaa hapa, hii watu wameniambia wasaidie kilomita chache ya town ya Nyamira ndio tuweze kugrow. We need about 20 kilometers. Thank you so much. Makofi.
Niko na mbunge wetu Steve Mogaka. Wapi nduru ya Steve Mogaka jameni?
Abantu baito, abantu baito, God is good and all the time. Rais Ruto tumesema ni nini? Lichumberende. Rais wangu, kuna shule ya wasichana kule inaitwa Nyaiwa na kuna shule ya boys huko inaitwa Nyamira Boys. Kabla utoke kwa huu uwanja, sema neno moja tu, wakae kama Singapore hapa. Mheshimiwa Rais, asante kwa kuja Nyamira Town. Wewe ndio rais wa kwanza wa taifa la Kenya kukanyaga Nyamira Town. Mungu akubariki. Na kwa vile umetutengenezea nyumba kule Sironga, watu wa kuishi Sironga wanafanya kazi hapa Capital City. Tafadhali tusaidie wale wa nyumba watengeneze barabara ya kutoka hapa stage kwenda kule kwenye Sironga kwenye hizo nyumba, alafu ifike kule kwa factory ya Nchuri. Ingine nitakuambia nyuma ya tent. God bless you my president.
Haya, hiyo barabara mheshimiwa ameuliza ya kutoka hapa kwenda Sironga, nimekubali. Na Na hiyo inaitwa nini boys? Nyamira Boys milioni 10. Mnipatie mwezi moja, milioni 10 itakuwa pale. Si ndio? Unajua huyu mbunge ni mtu yangu. Na kila mtu anasaidia mtu yake, ama namna gani? Niko hapa na Mama Jerusha jameni, wapi nduru ya Mama Jerusha Momanyi?
We are so grateful, Your Excellency. Vile umekuja hapa, umetupanga na maji, umetupanga na barabara, umetupanga na hospitali yetu. Kwa hivyo, Your Excellency, tunataka kukushukuru sana. Yale ambayo tulikuwa tunaomba ni kwamba tuendelee kukaa kwa serikali, kwa sababu serikali ndio iko na vitu yote. Kwa hivyo mnaona tuko na fire matuko. President wetu ni fire, si fire? President wetu ni fire, si fire? Okay, sasa tumuonyeshe harambee. Harambee. William Ruto. Thank you, thank you so much.
Niko na Irene Mayaka, wapi nduru ya huyu mama anaitwa Irene Mayaka?
Aya, Nyamira oye! Nyamira oye! Watu wa Nyamira wangapi wanasema two term? Asante sana Rais, hapa ndio kwetu. Mimi nimetoka hapa West Mugirango, hawa ni watu wetu na tunataka kukwambia asante sana. Hapa kwetu kukinyesha, mgeni anapokuja tunasema ni baraka. Erebu yego serebobe. Barenga bagoteba omogeni airane naende na naende. Rais, mimi tu nataka kuuliza kitu moja, kwa sababu wajumbe wenzangu wameuliza vitu na umetupatia maendeleo mengi. Kazi yangu pale bunge kama the first chairperson kutoka hapa Gusii mwanamke ni kufuatilia kuhakikisha ya kwamba hii vitu itakuja hapa, si ndio? Lakini Rais, unaona tuko na vijana wengi sana na sisi tunapenda kufanya kazi katika mtandao, si ndio? Nataka tu kukuomba hapa hii area ya Nyamira utupatie public wifi, si ndio? Erebu yago serebobe. Rais airane naende. Abarenga bagoteba two term. Two term ya rais nione. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Irene jameni? Niko na PS wangu hapa anaitwa Isaboke. Yeye ndiye anahusika na hiyo mambo ya wifi. Wewe Isaboke, sema mambo hapo. Hawa vijana wanataka kujua wifi.
Harambee! Harambee! Your Excellency the President, umenipatia kazi kama PS wa ICT. Nataka kuhakikishia vijana wetu Wi-Fi, public Wi-Fi karibu zoko na mashule karibu 25 yote nawekwa. Mnasemaje? Rais Ruto ako wapi? Hiyo yote atakuja kulaunch akirudi. Asante sana.
Huyu ya kuweka public wifi hapa. Ni mnanielewa? Lakini hiyo public wifi mtatumia aje? Fanyia biashara. Hapana, sio ya kutafuta date. Ni ya kutafanya nini? Ni ya kufanya nini? Ya kupanga biashara, si namna hiyo? Mtajipanga hapo kwa biashara, si ndio? Hapa niko na waziri wangu Bwana Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba, yeye ndiye ananisaidia kupanga mambo yenu ya university hapa na elimu.
Pole naende. Rais William Ruto wapi? Rais William Ruto wapi? Ni fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Noma si noma. Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante sana kwa ile maendeleo yote umetupatia kutoka SGR.